Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tumefika katika Masjid Nur hapa Bondeni Mombasa, na mtasame tumechelewa kidogo kwa sababu tulikuwa katika darsa pia Masjidul Aqsa Kisauni. Tulikuwa na darsa kule kabla ya salati dhuhuri, tukaendelea na darsa na ikawa kuna kipindi cha maswala kama hapa, kisha ndo sasa tumeweza kufika hapa. Na sisi upendelea tukienda katika darsa tuendeshe ile mada ambayo inaendelea katika darasa ili isikatike ikaonekana kuna mwanyi umeingia katikati ama pengo. Darasa ni musalsal, ni kama kipindi. Unajua kile kipindi ukikikosa basi wasikia dhiki sana, ama siku ya kipindi ikawa kuna kupinda, basi utaona mbona bwana leo wameondosha kipindi chetu. Kwa sisi tuna kipindi hapa, kipindi sampuli mbili. Na kipindi cha kwanza tumeambiwa kuna tafsirul Quran al-Karim, na kipindi cha pili kuna kipindi cha masuala, watu kuza maswala. Hata kule Kisauni tuambia kuna kipindi cha mifano ya Qur'ani, na baada ya kipindi cha mifano ya Qur'ani kukawa na kipindi cha maswala. Maswala yakawa makubwa na magumu, ikabidi tuyajibishe, tumalize, tuje hapa. Kwa inshallah taala tutaingia katika tafsiri kwa ufupi, kisha baadaye tuingie katika kipindi cha maswala, ili mtu mwenye swala lolote atuulize. Maana nimwambia kipindi cha maswala hakina wakati. Kwa hakika tafsiri tumefika katika Suratul Kauthar. Suratul Kauthar ni sura ambayo kwamba aksaru suratin fil Qur'an, ndio sura fupi katika Qur'ani. Lazima zitu fulani uzijue katika Qur'ani, katika ulumul Qur'ani uzijue kidogo, si nyingi. Mwanzo ujue sura ndefu katika Qur'ani sura gani? Suratul Baqara ina aya 286, ndio atwalu surati fil Qur'an. Sura fupi ni Inna atoinaka. Watu waona ni kul wallahu, lakini ni Inna atoinaka, kwa sababu ukiangalia katika juzu, katika mswahafu, angalia tofauti ya Inna atoinaka na kul wallahu. Kul wallahu mwanzo ni aya 4, Inna atoinaka ni aya 3. Ukiangalia sura nyingine utatuambia wal asri, wal asri ni aya 3, lakini aya 3 ni ndefu zaidi. Wal asri imechukua mistari miwili, kul wallahu imechukua mistari miwili, Inna atoinaka imechukua mstari mmoja na nusu. Kwa hiyo hii ndio aksaru suratin fil Qur'an. Na sura ya kwanza iliyoteremka ni Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, nusu mpaka ma lam ya'lam. Hiyo ndio sura ya kwanza. Na sura ya mwisho ni Idha jaa nasrullahi wal fath. Hii ndio sura mwisho, akhir ma nazalat min alquran. Hiyo ndio sura ya mwisho. Hii ni Suratul Kauthar, ni katika sura za ajabu. Yenyewe ni Kauthar, lakini yenyewe ni ndogo. Kauthar kutokana na kathra, kutokana na wingi, ndio Kauthar yatokana. Hii ni inakuwa ni mubalagha, hii maana inakuwa nyingi sana. Na hichi kilima cha Kauthar, hii ni sura ya Maka. Hiki kilima cha Kauthar kina tafsiri nyingi sana, zaidi ya tafsiri 32 zinazojulikana, nyingine hazijulikani. Wajua katika Qur'ani kila aya moja ina tafsiri 140. Kila aya moja ina tafsiri 140. 70 ni za dhahir, 70 ni za batin. Kuna Qur'ani kufasiriwa kidhahir na kuna Qur'ani kutafsiriwa kibatin. Yani kuna tafsiri ile ya deep, tafsiri ya ndani. Hiyo kuna watu fulani ambao kwamba wanaijua. Na Qur'ani Watu wengi sana wametafsiri, watu wengi wengi, wanazuoni, mashekhe, mashekhe wakubwa, lakini bado hawajatafsiri Qur'ani haki ya kutafsiri. Sababu Qur'ani huwezi kutafsiri, maneno Mungu utatafsiri vipi? Wote utabaruku. Kama mzee anavyosema Imam Rahil, kila mufassir kuna upande wake amepondokea, wengine katika lugha, wengine katika qasas, wengine katika maan, wengine katika balagha, wengine katika usuli, wengine katika hivi sarfa, wengine katika nahwu, wengine katika maana, wengine, kila mtu ameingia upande wake. Lakini kutafsirika Qur'ani, kuna watu wametunga mujaladi ya Qur'ani volume zile 1500 watafsiri Qur'ani 1500 na bado hajatafsiri, sababu Qur'ani si matezo kutafsiri Qur'ani, yataka ilmu. Maana mwanzo usijue zile elimu 17, kuna elimu 17 usijue ndio tafsiri. Sisi hatuzijui hizo, uangalia tafsiri tu tukatafsiri, lakini ukitaka kutafsiri, maana kila mtu ana hodari wake. Na tafsiri ambayo kwamba zilotangaa ni Qurtubi, ni Tabari, ni Ibn Kathiri, ni Fakhru Razi, hizi ndio tafsiri ambazo kwamba zilotangaa. Na tafsiri mzuri ya wanafunzi ni Safwatu Tafasir. Safwat ile wanafunzi ni mzuri sana, na mwenyewe aliyotunga Sheikh Muhammad Ali Swabuni amekufa mwaka hunu hunu Turki, mwaka hunu hunu. Kwa hivyo wanafunzi wakitaka tafsiri nyororo, Kiswahili cha Kilamu nyororo ama sahali, basi angalie Safwa. Na utaka nyingine Qurtubi, Tabari, Imam Shaukani, wote katika tafsiri. Alimamu Rahil asema mimi nilikuwa nataka kutunga tafsiri lakini sikupata wakati kwa sababu mimi na mambo mengi sana, lakini lao nikapata mtu atanisimamia family yangu, mtu atasimamia safari zangu, basi mimi ningelitunga tafsiri ya ajabu. Yaani ingelikuwa aya moja nikieleza katika fani zote hizo 17. Maana yake kitafsiri, kimaani, kisera, kihadithi, kiusuli fiqh, kilugha, kibalagha, kiswarfa. Na akasema na muda nitakao kuchukua kutafsiri nataka miaka 12. Aomba apate miaka 12 ndio tafsiri mswafu. Ni kidogo miaka 12. Huwa mtafsiri haraka sana. Imam Malik ametunga Al-Muwatta kwa miaka 40. Hadithi tu, hadithi volume moja ametunga kwa miaka 40, anatunga kitabu hadithi tu, Al-Muwatta. Ndio kwa kitabu kikubwa sana. Lakini zilipokuja Sahih Bukhari na Sahih Muslim zikawa ndio asahu kitabi baada ya kitabillah. Kwa Suratul Kauthar, hii ni Kauthar ina tafsiri nyingi sana. Kuna Kauthar bimaana Kauthar. Kauthar ni birika. Mtume asema Al-Kauthar naharun wa'adani Rabbi. Kauthar ni mto Mwenyezi Mungu ameniahidi, Mwenyezi Mungu ameniagizia. Kabla hatujaingia peponi, maana sisi ni watu wa peponi, tutajipa bishara mzuri kwa Ramadhani hii. Kabla hatujaingia peponi, tutakwenda kunywa katika birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini birika watakuna wale waliofuata sunna za Mtume, waliofuata mwendo wa Mtume. Kuna watu fulani watafukuzwa katika birika, wale waliokhalifu sunna za Mtume na wale ambao kwamba waliokuja kuomba msamaha kwa masharuti ya msamaha wakakataa. Kuomba msamaha ni mpaka ufanye sharuti za msamaha, sio kuomba msamaha kiutani. Mtu amekutolea khutba, mtu amekutolea audio, amekutolea video, amekutolea YouTube, amekukashifu, amekutukana, kisha alafu akuone barabarani, bwana samehe. Ah, kwa nini umenikosea barabarani? Wewe umesema katika mitandao, ulimwengu mzima umeona mimi nimetukanwa na wewe. Hiyo haijakuwa msamaha, sababu Mtume alikataa. Mtume wakati mmoja alikuwa akitoa khutba, akainuka mmoja, Mtume akagawanya mali. Yule bwana mmoja akamwambia, wewe hugawanyi kigawanyo cha sasa, kigawanyo chako hakimridhishi Mungu wala Mtume, kwa hivyo wewe hukufanya uadilifu. Amwambia Mtume, Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hakufanya uadilifu, nani atafanya uadilifu? Je, kuna mwadilifu kushinda Bwana Muhammad? Hakuna. Ule bwana akaona vibaya kumwambia maneno yale, akaenda nyumbani kwa Mtume, ndio msamaha wa siri. Akaambia, amekuja naomba msamaha. Umefanya nini? Rasulullah, mimi nimekwambia hukufanya uadilifu wewe katika kugawanya kwako, kwa hiyo nakuomba msamaha. Mtume akamwambia, mimi sina neno, lakini umetia kitu, umetia chuki katika nyoyo za maswahaba. Rudi pale pale msikitini na uinuke na uombe msamaha.
Ule sahaba siku ya pili akainuka akamwambia, jana nimemkosea Mtume, nimemwambia Mtume akufanya uadilifu, kwa hivyo leo basi mimi naomba msamaha kwa Mtume. Mtume akamwambia msamaha, akafuata sharuti za msamaha. Angalia Mwenyezi Mungu akwambiaje, faman afa wa aslaha, pale ulipoharibu patengeze, pale ulipotia ila patie sifa, pale ulipotia kombo pafanye sawa, basi ujira wako Mwenyezi Mungu. Hakuna faman afa fa ajru ala Allah, faman afa wa aslah, paka fanye islah, tengeza. Kauthar ni mto ambao kama Mtume ameagizwa. Kwa mtu akijiliwa na ndugu yake kwamba msamaha, kama hakukubali basi hatakuja katika birika la Mtume. Mtu aliyokhalifu sunna za Mtume hatakuja katika birika la Mtume. Na yale makopo yake ni idadi ya nyota za mbinguni, idadi ya nyota za mbinguni, yani makopo mingi. Maji yake ni meupe kushinda barafu, meupe kushinda barafu, matamu kushinda asali. Ule mchanga wake tu hunukia kushinda miski. Tena na ule mto umeingia mpaka peponi, na ndio njia aliyopitia Mtume. Mtume alipita kwa mlango wa nyuma peponi, hakufungulia ile lango kubwa, kwa sababu bado hajafika wakati wake. Ilikuwa pepo haijaifungua rasmi. Mtume pepo ataifungua rasmi siku ya Kiyama, ndio itafungua rasmi. Kwa Mtume akafuata ule mto katika Isra na Miraji, akaingia mpaka wapi? Akaingia peponi. Kwa hivyo hii ni Kauthar, tafsiri ya kwanza niyo. Kisha tena usiulize Kauthar al-Quran ni Qurani, Kauthar al-Islam, Kauthar an-Nubuwa, utumi, zote kila. Kauthar ni zipoa, Kauthar ni umma mwingi, Kauthar ni kizazi cha Mtumi. Kauthar pia toka ni kizazi cha Mtumi, maana kizazi cha Mtumi ndio kingi. Kizazi cha Mtumi kilikuwa cha katika, lakini sasa kimekuwa kingi. Kulifika hadi wakati wa Sayyidina Huseni akabakia al-Imam Ali Zainul Abidin peke yake katika masharifu, alibakia yeye. Tena yeye akatoka nusrani, hakuuliwa. Kama aliuliwa basi ingekuwa kizazi cha Sayyidina Huseni hakuna, na kizazi cha Sayyidina Hasani, na kizazi cha Sayyidina Hasani ni kidogo, cha Sayyidina Huseni ni kikubwa. Tena kizazi cha masharifu kikakua. Sasa kwa hesabu ya haraka, masharifu walioko ulimwenguni ni masharifu milioni 4 kwa hesabu ya uchache, milioni 4. Na masharifu wengi wako Indonesia, ndio kuna masharifu wengi zaidi. Kisha tena ni Hadramuti huko Yemen, kisha tena Misri na kwingineko. Lakini masharifu wote wako milioni 4. Sasa wewe usema masharifu hakuna, ha milioni 4 kina nani hawa? Ha milioni 4 kina nani? Hakuna. Ukitakuwa tukana usema masharifu hakuna, na ukitakuwa tia ila masharifu gani hawa? Huku sema hakuna, huku masharifu gani? Sasa tuishike hivi? Zote ni za mukhalafa. Hakuna ama masharifu gani? Tuombe moja katika mawili. Azazi katika zile chuki ukisema hakuna amani. Lakini pia Al-Kauthar ni kutokana na kizazi cha Mtume. Al-Kauthar ni kutokana na zipoa. Kutokana. Kwa hivyo akabakia sharifu moja, sasa amezalika milioni 4. Na utaona kina munasaba pia imeingiana kwa sababu ya mwisho, inna shaniaka huwal abtar, ule alokuchukia wewe kizazi chake kimekatika. Wajua Qur'ani ina uhodari mmoja. Qur'ani katika uhodari wake, aya ya mwanzo hunasibiana na aya ya mwisho. Aya ya mwanzo huchukuana na aya ya mwisho siku zote. Tukupe mfano Suratul Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati yuqinun ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Yani wenye kusimamisha swala, wenye kutoa zaka, wale tuliwaruzuku, wale alladhina yu'minuna bil ghaibi, waamini kwa ghaibu, wanasimamisha swala, watoa zaka, wana yakini ya akhira, hao katika uongofu. Kisha mwisho tutasemaje? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna. Nani hao? Na yuqimuna salata ma razaqnahum yunfiqun. La tu'akhidhna in nasina akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Ile dua ya mwisho ni hawa ambao kwamba yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun, ni ambao kwamba yuminuna bil ghaibi, yani imechukuana aya ya mwanzo na aya ya mwisho ndio Qur'an. Kwa kulingana na Kauthar na huwa al-abtar, kwa kizazi pia itatukuana.
Mwenyezi Mungu katika sura hii asema inna, atumia kwa jamii. Maana inna, wajua Kiarabu kuna inni na innana na kuna na inna. Hii ni inna, nuni ya pili ni mudghama, imefichwa ndani. Asli ya inna ni innana, lakini ile nuni imefichwa alafu ikabakishwa alifu. Inna, hakika yetu sisi. Sisi kina nani? Mwenyezi Mungu si mmoja tu, lakini nini ni taadhim. Mwenyezi Mungu akitaka kukichukuza kitu, kukiinua kitu, anatumia kwa jamii, kwa wengi ambao ni yeye, lakini anatumia kwa jamii. Utaona kama katika inna anzalnahu fi lailatul qadri, sisi tumeiteremsha Qur'an, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Nani aliteremsha Qur'ani kiasi Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu peke yake, lakini apenda kutumia jamii ili kuitukuza ile Qur'ani na kuipa sharaf ile Qur'ani. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu aipa sharaf hii ni Kauthar, akisema inna, hakika yetu sisi. Maana inna ni harfu taukid, kutila nguvu. Harfu taukid wa nasb, tansibu lisma wa tarfu al-khabar, bake hutia fataha jina, hutia wale wanafunzi, wa tarfu al-khabar, hutia dhumma khabari. Hakika jawabu lake katika jumla atoinaka al-kauthar ndio jawabu la inna. Jawabu la inna ndiko katika jumla wa jumlatul fi'li wal fa'ili wal maf'ulain. Kuna maf'ulu mbili hapa, ndio fi mahali rafi khabaru inna. Inna, hakika yetu sisi, atoinaka, tumekupa wewe Bwana Muhammad al-kauthar, birika. Al-kauthar kizazi, al-kauthar utumi, al-kauthar Uislamu, au kauthar zipoa, al-kauthar Qur'ani, al-kauthar neema nyingi, al-kauthar umma mwingi. Zote hizo ni katika al-kauthar hizo. Inna, hakika yetu sisi, atwainaka, tumekupa wewe al-kauthar, ndo mafuuli ya pili, tumekupa wewe birika. Wanazuoni kwambia hapa kuna siri ya Mwenyezi Mungu na siri ya mtumi. Katika hii inna atoinaka kuna siri ya Mwenyezi Mungu na siri ya mtumi. Siri ya Mwenyezi Mungu ndio inna, hii ndio siri ya Mwenyezi Mungu. Atwainaka, hii ni kafu, ndio siri ya mtumi. Siri yote na moyo wa hii ni sura iko katika hii ni ka, tumekupa wewe mtumi. Hapa kwa khitabi huwa ina nguvu, harfu khitabi huwa ina nguvu. Mwenyezi Mungu angesema inna ataina nabia, angesema inna ataina rasul, lakini inna atainaka, alkaf harfu khitab, na khitabu humzungumzii mtu aliyokuwa ghaib, humzungumzia mtu unamuona. Hata wewe unaposwali unasema assalamu alaika, amani juu lako, maana mtumi wamuona huko. Kama wewe humuoni basi yeye wakuona. Fa lam takun tarau fa innahu yarak. Kila anayeswali akifika salamu alaika ajue mtumi yuko hadhir pale. Ndio kuna wengine hupata power, wakapata mashikio au masikio yakawa nasikia, wakawa wakimpigia salamu mtumi wasikia jawabu la mtumi. Mtume anajibisha kina Imamu Kastalani, kina Imamu Ali Khazi Kasam na wengineo, wakisema salamu alaika, basi mtume akamwambia Ali Khali Kasam, mtume akamwambia wa alaika salam ya Ali. Ali Khali Kasam ilikuwa hendi mbele katika tahiyatu mpaka sikie jawabu la mtume ndio ende mbele. Akisikia mtume ashambia wa alaika salamu ya Ali, basi sasa ndio atakwambia hao ni watu hao wana masikio, wana mato, wana nyoyo, sisi wapi wana mbele? Kwa mtu ukipiga salamu asikii binadamu. Inna, hakika yetu sisi, atwainaka, tumekupa wewe alkauthara, birika, fasalli, basi swali, lirabbika, kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Swali na uchinje. Mbona imekuja mambo ya swala na kuchinja? Kuna mnasaba gani hapa? Maana yake hii ni ile idi ya mfungo tatu. Hii ni aya hii kwa mnasaba wake idi ya mfungo tatu. Ukisha kuswali idi nenda kachinje. Tena akwambia wadhbah, imebasali rabbika wanhar, ingekuwa fasuli rabbika wadhbah, chinja. Maana yake wanhar, maana yake ni kuchinja ngamia.
Nahara amechinja ngamia, dhabaha amechinja mbuzi na ng'ombe na kondoo. Maana nahara ni kuchinja kwenye kilindako. Wajua kuna tofauti ya kuchinja ngamia na kuchinja mbuzi na kondoo. Mbuzi na kondoo anachinjwa kwenye shingo hapa, lakini ngamia anachinjwa hapa. Fasalli lirabbika wanhar. Kwa hivyo anakatwa kwenye kilindako, hichi anataka kulinda koo, anachinjwa hapa, ndio fasalli lirabbika wanhar. Na hapa kukeleza swala na kuchinja. Hakuna amali bora inayofanywa katika mfungo tatu siku ya Idi ama zile siku 10 kama kuchinja, na hakuna sadaka bora kama ya kuchinja. Ukitaka sadaka mzuri wewe basi chinja, chinja mbuzi, ng'ombe, ngamia, kondoo, ndio sunna. Hakuna sunna bora kama kuchinja, na hakuna sadaka bora ya kukukinga kama kuchinja. Mpaka Mtume asema dau mardakum bisadaqa, wafanyeni dawa wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka, kwa kuchinja. Uzuri uchinje, na baada ya kuchinja ugawanye mafungu saba. Gawanya mafungu saba, alafu uangalie maskini saba. Maana ile hesabu ya saba ni hesabu ina siri kubwa sana. Hata kuna kitabu kizima kimetungwa Khasaisu Rakmi saba, yani khasais ya namba saba, namba 7 ile basi ndio ina khaswaisi kubwa sana. Hapa tunao 7 7 7 2 ziko, lakini ni 7 1 tu. Na ajabu kila mahali kuna 7 7, kila mahali. Nairobi kuna 7 7, Kisumu kuna 7 7, Swapi 7 7 7 7 7. Na zitu zingi ni saba, zitu zingi ni saba: mbingu, ardhi, siku, bahari, viungo vya kusujudu, ashabil kafi, yani 7 7 7 7. Suratul Fatiha aya zake ni ngapi? Walaqad atainaka sab'an minal mathani, aya saba, kwa sababu saba ndio hesabu. Hata dua ukitaka dua ya ikhtisari soma saba, mfano alhamdu, Ayatul Kursi, Yasini, saba tu. Jaribu sana kushika hesabu ya saba, kwa sababu yenyewe pia ni katika witri, maana haigawanyiki. Saba haigawanyiki. Na ndio utaona wale waliopigana vita vya Badri ni 313, lakini ni saba. 313 ni saba. Ni vipi? Hesabu moja moja, 313, 3 1 3, jumlisha 3 na 1 ngapi? 4. Na ile 3 zilikuwa ngapi? 7. Kwa fika hapo hapo 7 tu. 313 ni hesabu ya saba. Ndio utaona hata ile katika Eidul Udhiya kuchinja pia wasema ngamia na ng'ombe weza kuchinja kwa nyumba saba, nyumba saba za kuchinja. Yaani mweza kufanya shirika nyinyi katika Idi ya mfungo tatu, mkatoa pesa alafu mkanunua ng'ombe nyumba saba, kisha mkafanya udhiya. Na ukitaka kila nyumba basi wachinje mbuzi moja ama kondoo, na bora zaidi udhiya ni kondoo, sababu ndo suna ya Nabii Ibrahim na ndo suna ya Mtumi. Mtumi alichinja kondoo wawili. Mtumi udhiya utinda moja, yeye akachinja wawili, akasema mmoja ni wangu mimi Rasulullah na family yangu, wa pili ni wa umati wangu, kila sopata kuchinja mimi namchinjia kapshaini amlahaini. Akapata mbuzi kondoo walowanda wenye pembe akachinja, sababu Nabii Ibrahim alichinja kondoo na nyama ya kondoo ndio bora kushinda nyama ya mbuzi. Lakini sisi paka mbuzi, mimi sipendi kondoo situmii, lakini ndio dawa mbuzi. Nyama zote zina madhara fulani, isipokuwa nyama ya kondoo haina madhara, ni dawa. Ile nyama yote ni dawa. Na Mwenyezi Mungu katika Qurani ametanguliza kondoo, minadhani itheni wa minal mazi, mwanzo ametanguliza kondoo. Na ile swala la Nabii Daudi pia ilikuwa masala ya kondoo, naja tiswa tisuna naja ilikuwa ni kondoo. Na Nabii Ibrahim naye akaletewa kondoo. Kwa hivyo kondoo, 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 kondoo. Lakini hatukupingi usichinje mbuzi, chinja mbuzi pia ni sadaka. Na kondoo ni dawa kubwa. Wale watu wenye kusumbuliwa na majini, wenye majini wakitumia nyama ya kondoo, jini hukimbia. Jini hapendi na nyama ya kondoo, humchukiza sana, ile harufu haipendi. Hata kuna wengine na majini ambaye kula nyama kondoo tu wewe, basi utapoa na maradhi yako. Sasa hapa tumeambiwa fasalli li rabbika, mswalie Mola wako, wanhar, na uchinje. Yani mswalie Na uchinje. Kwa hivyo ibada ya swala, swala ya Idi na swala ya na kuchinja. Hii ni Idul Fitri, iko katika ile aya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbi fasalla. Hii ndio Idul Fitri. Amina saada man tazakka, wengine wanasema kujisafisha moyo, wengine wanasema mwenye kutoa zaka. Wa dhakara isma rabbi fasalla, akatoa zakatul fitri, akaleta takbiri zaidi na akaswali swala ya Idi. Kwa hivyo aya ya Idul Fitri ni qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbi fasalla. Aya ya Idul Udhiya fasalli li rabbika wanhar, na uchinje. Inna shani'aka, hakika yule mwenye kukuchukia wewe, huyu ni Al-As bin Wail As-Sahmi. Mtume alipofiliwa na watoto wake wa kiume, huyu Mkureshi kafiri akasema kwa kuwa kizazi cha mtume kimekatika, yani mtume itakuwa hakuna tena kizazi, hana, kimekatika. Na mtume kama tulivyosema jana, mtume alikuwa na raha akitukanwa, Mwenyezi Mungu mjibisha. Huyu amesema kizazi cha mtume kimekatika, Mwenyezi Mungu anasema inna shani'aka, hakika yule aliyokuchukia wewe Muhammad, Al-As bin Wail. Hii ni alibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab, yani sikuwa ni As bin Wail na yoyote, na hii ni mujarab, imeangaliwa. Mtu yoyote mwenye kumchukia mtume kizazi chake cha katika, nasaba yake ya katika. Mtu yote mwenye kuchukia Ahlul Rasulillahi, basi kizazi chake cha katika. Ukichukia Ahlul Baiti, ukichukia mtume, kizazi chako kwa upande wa wanaume itakatika, pengine itakuwa ni upande wa wanawake, ama utakosa kabisa. Inna shaniaka, hakika mwenye kukuchukia wewe, huwal abtar, yeye ndiyo. Hii ni dhamir munfasil mabni al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Al-abtar, kizazi chake ndio kimekatika, yani yeye ndio hana kizazi, kizazi chake kimekuwa kimekatika. Angalia sura hii ni fupi, lakini ina maana magani? Wale waliojaribu kutahadi kupambana na Qur'ani walijaribu kutunga sura kama hili ili fanane na Toinaka, lakini wakashindwa. Mmoja tukaja, inna toinaka aljawahir fasalli lirabbika wahajir wa inna mubghidaka rajulun fajir. Kwa Musailamatul Kadhab ametunga Qur'ani yake, hata alipoona inna toinaka na akasema inna toinaka aljawahir, tumekupa malulu na madhahabu na malmasi. Fasalli lirabbika wahajir, yani kisha kuswali gura. Inna mubghidaka rajulun fajir, ule akuchukiae ni mtu muovu. Mwingine akatuka tena inna atoinaka alud fasalli lirabbika waqud wa ana dhamin laka alla taud, mimi nimekupa ud, kigongo kile. Fasalli lirabbika waqud, swali na ukae. Wa ana dhaminu laka alla taud, na mimi nimekudhaminia usirudi. Yani watu walitunga Qurani kutahadi Qurani, lakini wakashindwa. Wengine tu wanaziati naza, akaanza wazariati zara, walhasidati hasda, wenye kulima, wenye kuvuna, wenye kusaga, watahinati tahna, imekuwa mambo ya unga tena. Walkhabizati khabza, wenye kutengeneza mikate, tuko sufalofu sasa, khabizati khabza. Qur'an ndio ya mikate. Wengine wanatara akasema alfilu malfilu madraka malfilu, haya ndovu, nani ndovu? Ndovu ana pua ndefu, ana mkia mfupi. Watu wataka Qur'ani faida, watu utajia ndovu, kwa tuko sciences. Kwa hivyo hili wameshindwa, licha ya kupambana kutunga Suratul Baqara, wameshindwa kutunga Suratul Al-Kauthar ambayo kwamba ni sura fupi. Na sura hii ni sura ambayo kwamba ina fadhila nyingi na ina ubora mwingi. Katika ubora wake mmoja tu, ukisoma Lailatul Jumaa, usiku wa kupambaukia siku ya Juma, ukaisoma inna atoinaka mara 1000, basi utamuona Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kumuona mtumi usome inna atoinaka mara 1000 Lailatul Juma. Sio inna atoinaka peke yake, na sura nyingine inna anzalnahu mara 1000, alam tara mara 1000, lilafi mara 1000. Tena ajabu alam tara, alam tara utamuona mtume, utamuona kwa alam tara mara 1000, na ukitaka kuwashinda maadui zako soma mara 1000, mara 1000 utashinda maadui. Huku wamuona mtume na huku utashinda maadui zako. Kwa hivyo hiyo ni alam tara. Ikiwa uwezi basi soma mara 100. Lidafil adai wal hisab, kuondosha maadui na mahasidi. Inna toinaka ukisoma mara 1000 utamuona mtume.
Ukimswalia mtume mara 1000 utamuona mtume kila siku, hasa Lailatul Juma utamuona mara 1000. Inna atoinaka ni kuwashinda maadui. Ikiwa maadui ukusumbua, basi soma 313. 313. Tena yenyewe ni hesabu ya witri, maana ni aya tatu. Kwa 313. Na ukiwa na haja yote, ukiwa na jambo lolote wewe walitaka, basi usome inna atoinaka 360. Ukiwa una riski, una shida riski, una matatizo fulani, una haja fulani, una kitu fulani nakitaka, soma inna atoinaka 360, basi kile kitu chako wewe utakipata. Kile kitu chako utakipata. Na hii inna atoinaka ndio baada hii huenda mpaka alhamdu kuna sura 7. Hapa ndo anza ile takhtim, watu wakihitimisha ile tausia khitma, huanza kwa inna atoinaka. Inna atoinaka, qul yal kafiruna, idha jaa, tabbat yada, qul Allahu, qul a'udhu bifalaq, qul a'udhu bin nas. Hizi ni sura 7. Kuanzia inna atoinaka mpaka qul a'udhu bin nas ni sura 7. Inna atoinaka, qul al kafiruna, idha jaa, tabbat yada, qul Allahu ahad, qul a'udhu bifalaq, qul a'udhu bin nas ni sura 7. Basi wenyewe kwambia, maana kuna mtu mmoja aniuliza kuna hikma gani katika khitma kuanza inna atoinaka? Kuna hikma gani? Nikamwambia hizi sura 7 katika khasais zake, faida zake ni kuondosha madhara ya binadamu na majini. Kuondosha madhara ya binadamu na majini. Yaani ukisoma sura hii kama kuna madhara yote ya binadamu na majini, basi Mwenyezi Mungu kuepusha. Yaani ni kinga ya kupatikana mabaya kusoma kuanzia inna atoinaka mpaka kul a'udhu rabbi nas. Yaani soma tu mara moja moja tu. Sasa yule aliyokufa ana madhara mingi atakaondoshwe, na kitu kiondosha madhara haya duniani, basi na madhara akhira pia huondosha. Utaona kama Dajjal, zile aya 10 si kumuondosha Dajjal tu, hata madajjal mashetani wa kibinadamu pia ukisoma zile aya 10 pia Mwenyezi Mungu huepusha nao. Kwa hivyo hii ndiyo suratu Inna Atoinaka, tumeitafsiri kwa ikhtisari tu, kwa ufupi tu, lakini khulasa yake bismillahir rahmanir rahim. Inna, hakika yetu sisi, atoinaka, tumekupa wewe mtumi, al-Kauthar, kwa tafsiri fupi birika, kwa tafsiri ndefu Qur'ani, utumi, Uislamu, kizazi, khairi, wafuasi, mpaka nyinginezo zipoa. Fasalli li rabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Inna shaniaka, hakika mwenye kukuchukia wewe, huwal abtar, yeye kizazi chake imekatika. Na hii ni sura ambayo kwamba sura yote hii ni imemsifu mtumi, na sura yote hii ni ina saji. Saji make zikomo zake ni zimoja, yani yote hii ni yakoma kwa re. Kauthar, wanhar, huwal abtar. Kuna sura ambayo kwamba sura mzima huwa ni kikomo kimoja, kama washamsi washamsi waduhaha walqamari idha talaha wanahari idha jallaha walaili idha yaghsha. Yani washamsi sura yote inamalizika kwa hema ha ha mpaka mwisho. Basi hizi ndio katika zile sura ambazo kwamba zenye saj'i, ile na he na alifu na ina re, na qul a'udhu rabbin nas nayo ina nini? Sin. Qul a'udhu rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una sana. Na sura nyingine qul Allahu pia ya dali, qul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na atuepushe kila shari, na kwa kumi la mwisho tupate maghfira na itqu minan nar, na tuipate tuidiriki ile Lailatul Qadri. Wallahu wa rasuluhu a'lam.